Labda ni kitu gani ambacho kimetokea? Maana yake kaimu rais wa TPBRC anasema kwamba ni wewe ndio muhusika wa ule mkanda.
Yes.
Labda ni kitu gani kimetokea?
Ya mimi ndio muhusika na hii Mfaume kuchezea mkanda haikuwa kwenye plan wala haipo kwenye contract. Ni kitu ambacho uliongea pale pale jana kwenye upimaji. Na mkanda ulikuwa ni mmoja ule mweupe ambao ni mkanda mpya ambao nilitengeneza, nimeboresha baada ya marehemu kuniachia ile, nikasema hii mikanda sio mizuri, ngoja niboreshe zaidi, nikatengeneza ule mkanda mmoja ambao ndio anachezea kidunda. Umeelewa? Sasa Mfaume jana kwenye upimaji ndiye akasema na yeye anapigania ubingwa, ndio akaambiwa na Simunyu utatetea mkanda wako ambao ndo kama ule wa kijana aliotetea. Sasa leo hii wanavyosema wanautaka ule mkanda ni kwamba muona labda ule sio mzuri, unataka mkanda kama ule. Niambia hamna tatizo, ni promoter atoe pesa na agizia wiki moja tu utafika, watapewa mkanda.
Ni kiasi gani?
Siwezi nikasema pesa.
Lakini pesa ya mkanda si inajulikana tu kwamba ni dola 1000, 2000, 3000, 5000.
Ni bei gani? No, haijafika bei, haijafika 1000.
Kwa hiyo ni ndani ya wiki moja kama promoter akitoa pesa.
Mkanda unafika, yes, na atapewa mkanda wake. Ni kazi kwa promoter, kwa sababu siwezi nikatoa mimi mkanda wakati sijalipwa pesa. Ni promoter anamlipa, anatoa sanction fee, afu analipia na mkanda ndio napewa. Kwa mfano Tony Rashid anaupigania, ameutetea mkanda wake wa Abu. Ukuletwa mkanda mpya, mkanda ni ule ule alioshinda ndiye ameutetea, ameuchukua tena, lakini angeshindwa angenyang'anywa na yule bondia. Kwa Mfaume ni kwamba anapokuwa anatetea mkanda wake ule wa kijani, lakini kutokana na upenda mpya ambao ina style mpya nzuri, ndio maana wana demand
Mkanda aliokataa leo ni mkanda ambao aliwahi kushinda.
ambaye aliwahi kushinda zamani. Nafikiri mnaweza kuwa katika, mkienda kwenye library zenu mtaweza kuuona ule mkanda. Umenielewa sijui? Nimeeleweka jamani?
Umeeleweka?
Labda katika kuboresha sasa, kwa sababu labda tuko kidijitali zaidi, inawezekana ule mkanda umechakaa kiasi kwamba sio. Kuna umuhimu gani labda kwa mabondia kama waandaji hivi kuweka ni kitu ambacho kina meremeta, yani kuna umuhimu gani?
Ule sio mkanda kama umezeeka, ule uko vile vile, sio kama umezeeka. Umeelewa? Isipokuwa mimi nimeboresha zaidi kama ulivyoona, nimetengeneza mkanda mweupe na madoidoido mengi. Sasa vijana wanapenda vitu kama vile. Na hichi kitu nilishakumwambiaga marehemu Ustaz, boresha mikanda yako. Hii mikanda inatengenezwa very local, inabidi uagizie mikanda kutoka nje ya nchi, ndio kama ulivyoona ule mkanda mweupe.